Tume ya Maendeleo ya Ushirika kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo imeendesha zoezi la kukusanya maoni ya wadau katika kuboresha sera ya maendeleo ya ushirika ya mwaka 2002 katika mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam. Kifuatacho ni kikao cha wadau kilichofanyika mkoani Dar es Salaam hivi karibuni.
Kuu la serikali katika ushirika ni kuhakikisha kuna mazingira wezeshi ya ushirika kukua na maendeleo ya sekta nzima ya ushirika. Ninaposema kuweka mazingira wezeshi, maana yake ni kuhakikisha kuna sera nzuri na sheria nzuri.
Tuna sera ya huduma ndogo za fedha mwaka 2017 ambayo iko chini ya Wizara ya Fedha. Alafu tuna sera ya maendeleo ya ushirika. Ile sera ya huduma ndogo za fedha inazungumza biashara huduma ndogo za fedha, haizungumzii masuala ya kiushirika. Sisi tumeingia tu kwa sababu SACCOS, kwa maana vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, vinatoa au vinafanya biashara huduma ndogo za fedha. Kinachofanyika kwenye ile sera na sheria yake ni kuangalia ile component ya microfinance business, yani biashara huduma ndogo za fedha, si masuala ya kiushirika. Kwa masuala yote ya ushirika yatakuwemo kwenye sera ya maendeleo ya ushirika, ndio.
Wadau wa ushirika walijadili masuala mbalimbali ya ushirika ikiwemo muundo wa ushirika, uwekezaji, usimamizi na uendeshaji wa miradi pamoja na mambo ya ubunifu na ujasiriamali, kisha kupata fursa ya kuwasilisha maoni yao. Wadau kutoka vyama vya ushirika ikiwemo vyama vya ushirika wa akiba na mikopo, vyama vya ushirika wa nyumba, ushirika wa madini walitoa maoni yao ya kuboresha sera ya maendeleo ya ushirika, huku wakiiomba Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuendelea kukutanisha wadau mara kwa mara na kujadili masuala ya ushirika, kubadilishana mawazo, uzoefu na hatimaye kutoka na mawazo chanya yenye kuongeza tija katika sekta ya ushirika. Mjumbe wa kikao cha wadau Bi Fausta Matiko alikuwa na haya ya kueleza kuhusu kikao hicho.
Kwa jina naitwa Fausta Matiko, mwenyekiti wa ST SACCOS. Kwa jumla leo tumefurahi sana, tumepata nafasi ya kushiriki katika utoaji wa maoni kwa ajili ya uboreshaji wa sera mpya ya vyama vya ushirika. Tumefurahi na tumepata nafasi ya kutoa maoni kwa pamoja ili kuweza kuboresha kwa ajili ya utekelezaji wa sera zetu ili vyama vyetu kwa ujumla viweze kwenda kama vinavyotakiwa.